Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, hii ni sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina ni Michibabu. E bwana, leo siku ya leo bwana, nimekutana na Profesa Kagusa. Baada ya kuonana na profesa nimeona isi mbaya na sisi tukagusia, nikamwangalia profesa kwamba nikamhitaji tugusie kidogo hii mambo ambayo tayari yanaendelea Middle East pale, naona Irani, naona Palestina na kadhalika, ili tuweze kupata uchambuzi wa kiimani hii iko vipi na upande wake tupate kujua. Profesa, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu kitu unachokiona, wengi wanachambua wanaelezea kuhusu huu mchakato, hizi prosesi ama hizi changamoto ambazo tayari Middle East inapitia ya vita Palestina, Iran.
Naam.
Hebu tupate uchambuzi kidogo na sisi kupitia kwako tupate kujua kitu.
Naam, kwa majina naitwa Hussein Abdallah Kagusa ama wengi wanafahamu kwa jina la Profesa Kagusa.
Gusa.
Ni kweli vita sasa hivi tunapoangaza katika ulimwengu wa dunia sasa hivi tunaona kwamba sehemu mbalimbali kuna vita. Lakini vita ambayo imekuwa kubwa sasa hivi ni Middle East pale. Sasa je, kuna siri gani pengine vita kwa nini vinaendelea pale Middle East? Na tunaona wa magharibi sasa ni nchi zile za Ulaya wanaisaidia Israel. Tunaona Urusi pia naye anaisaidia Irani, anaisaidia Hamas, China vile vile anaisaidia Hamas, anaisaidia Iran. Kwa nini? Vita hivi vimekaa kiimani. Vita hivi vimekaa kiimani kwa mujibu wa maandiko.
Ndio.
Na vita hivi vinapokwenda, vinapoelekea vinaitwa marhama, maanake ni zahma, ni zahma kubwa ambayo itaenea katika ulimwengu mzima. Yaani sio kwamba Middle East tu peke yake, labda
Marhama ama wanaita Magedon ama
Magedon. Kwamba ukienda katika Biblia au katika Injili huko Taurati na Zaburi inaitwa Magedon. Lakini ukija kwetu katika Uislamu inaitwa marhama, maanake ni zahma kubwa ambayo itaenea katika ulimwengu mzima.
Marhama.
Kwa hiyo vile vita ambavyo vinavyopigana pale ni vita ambavyo vishatabiriwa katika maandiko, ni vita ambavyo vitaenea katika ulimwengu mzima. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hiyo sasa tukiangalia ukisoma hata katika kitabu cha Wafalme, katika kitabu cha Injili kule unaona kabisa kuna ishai kutokea Waisraeli walishai kutekwa na Wairani, ndio tunaita Waamedi au Waajemi au Waashuru, walishai kuwateka Waisraeli, umeona, na walipigana lakini wakashinda vita mpaka akawateka kutoka pale Palestina wakawateka. Kwa hiyo tukienda katika uhalisia kwamba kama watapigana Irani na Israeli, basi mwenye kushinda ni Irani, pengine Israeli asaidiwe kwa sababu aishawahi kupigwa na sio mara moja tu kihistoria.
Mara moja na inaonekana mpaka kesho anasaidiwa kwa sababu hata juzi hivi wakati hizi chokochoko za Muisraeli wakati anapiga huku Irani,
Naam, naam, naam,
wakasema wao Irani wakawa wanasema tutamshambulia, tutalipiza.
naam,
Mara ya kwanza sijui kama walifanya hivyo, imeenda mara ya pili, naona mara hii ndio wakapiga makombora tena moja kwa moja kutoka Iran kwenda kwa, lakini mara nyingi waga pana visaidizi, watu ambao tayari wanawasaidia pale Israeli.
Okay. Wasaidizi naam, naam. Na ni kweli watu wengi wasichojua kwamba
Na kabla ya hapo, kwa nini tuseme hawa nani hawa Israel tunaambiwa ni dola kubwa ambalo tayari kisayansi ya teknolojia ya ulinzi ya maendeleo ya vita, yani kiulinzi, ulinzi wa anga niliko vizuri.
ndio, ndio.
Kwa nini wa Iran wawe na nguvu ya kuweza kuwapiga?
Kwa nini hawa Irani waweze kuwapiga Israeli na wao ni wana nguvu ya kijeshi? Kwanza hawa majamaa wa Mayahudi hawa ni watu waliopewa akili kubwa sana na Mwenyezi Mungu. Ukisoma hata katika vitabu walipewa akili kubwa sana ya kutengeneza vitu.
Ndio.
Kwa hiyo wao Mayahudi kwa makorokoro haya ya kutengeneza mavitu, wahani wako vizuri.
Haiwasumbui. Na ndo hata naona kwa sababu ukiangalia hizi simulizi na mazingira, na kwa sababu na kuaga nafuatilia, ukiangalia hizi simulizi wanasema wale wamewekewa vikwazo takriban miaka mingi sana, ni muda mrefu sana, hawapati misaada nini, vikwazo vingi ili wasiweze.
Ndio. Mm, mm,
Kwa hiyo lakini mpaka sasa hivi angalia juzi tu wakati wanapeleka wanafanya yale mashambulizi kutoka kwao huko mpaka moja kwa moja mpaka Israeli, na wanasemekana ni watu ambao tayari wako vizuri sana ndani yake kiteknolojia katika ufuatiliaji.
mm. Ndio, ndio.
Kwa Waona kwamba ni watu wamewekewa vikwazo, lakini unachokizungumza kwamba ni watu ambao tayari walipewa akili kama inaingia maanani sana.
Yaani Mayahudi na hawa watu wa nini wa Irani au Waajemi, yani Mungu aliwapa maarifa, ushafahamu, makubwa ya kiteknolojia. Mayahudi ndio watu wa kwanza kupewa maarifa ya kiteknolojia, kwa sababu ukiangalia hata Sulemani na Daudi, hawa walikuwa ni kizazi cha Bani Israel.
Sulemani kama watu wanavyosema, nakumbuka Sulemani alisema kwamba, yani watu wanasema kwamba Sulemani alikuwa na pete na pete yake ilitengenezwa na sijui kama baba yake, kwa sababu yeye alikuwa ni sonara. Kwa hiyo ile ukisema kwamba hawa watu wana upeo mkubwa, walikuwa ni mafundi, walikuwa ni watu weledi tongi ya mwanzo, napata kama picha fulani hivi inakuja.
Ni kweli wao walipa ujuzi muda mrefu sana.
Alafu kama ni watu kama wamoja wana wa Palestina na wa nani wa Palestina na wa nani
Hawa wa Palestina wana historia yao kubwa sana, kubwa sana. Na hii Israeli hii, ndio maana hii vita nakwambia vinaendelea ni vita vya kiimani, sio vita vya kiuchumi. Hii ni vita vya kiimani, kwa sababu wao Mayahudi wanataka kuweza kubomoa msikiti pale wa Waislamu wa Masjid Aqsa, ili waweze kujenga hekalu la kwao, wanasema waweze kuabudu wao, wana sehemu ya kuabudia.
Aqsa,
Maana anasema Waislamu wana sehemu yao wanakwenda hija Maka, na Wakristo nao wanakwendaga huko Roma, lakini sasa na sisi hatuna sehemu wapi?
Wapi?
Kwa lazima hapa hapa tuweze kujenga sehemu yetu. Kwa sasa na hawa nao Waislamu ambao wako pale nani Gaza hawezi kukubali msikiti kuvunjwa.
Sababu ni sehemu yao.
Kuvunjwa. Kwa hiyo sasa kutoka mapigano mwisho sasa hawa Hamasi itabidi wapate msaada kutoka sehemu nyingine. Hawa nao Mayahudi itabidi wapate msaada kutoka sehemu nyingine.
Wapate msaada kutoka sehemu nyingine.
Kwa vita vinakuwa ni ile tulivyosema mahama ni zahma. Kwa itaenea ulimwengu mzima.
Mzima.
Unaona? Lakini mwisho wa siku kwamba hii vita wenye kushinda ni Waislamu.
Irani au Waislamu.
Ni Waislamu. Vita kwa mujibu wa maandiko, tuongee kwamba kwa ushabiki, ni kwa mujibu wa maandiko ni Waislamu, kwa sababu Israeli itapigwa mpaka itafikia pahala wa Mayahudi wataweza kujificha kwenye miti.
Ndio. Sasa wanaenda kushindaje wakati ukiangalia Waisraeli pale kuna mataifa makubwa ambayo tayari yanaangalia kama Wamarekani, Wajerumani, naona na wengine mataifa makubwa ambayo tayari nawasimama kwa ajili yao.
Sawa.
Yanasimama Uingereza pia, ingawa Uingereza alishusha silaha chini kwa kipindi, kwa sababu kama wanavyosema alikuwa ni dhamana wa kwanza katika ile taifa la Israeli, lakini baadaye ndo akaja kusimama Marekani kama ndo kabeba, yani baba wa Israeli pale kulibeba lile taifa.
Ndio. Kwamba vita yani hawa watashima, Hamas wanaonekana watu wadogo, Hezbollah wanaonekana watu wadogo, na nchi zingine hizi Iran, Syria, nchi ndio hawatashindaje vita?
Inashindwaje mfano? Ama Irani ni wadogo tu.
Vita hivi kwa sababu atakuja kuvimaliza ni Nabii Isa alayhi salam. Vita hivi au Yesu ndio atakuja kuvihitimisha hivi vita.
Ndio.
Na ukisoma kuna mtu mmoja aitwa Imam Mahdi. Kwa hiyo yeye ataungana na Nabii Isa kuja kuvimaliza vita hivi. Kwa hiyo hao watapokuja watakuja kwa upande wa Waislamu. Hawatakuja kwa upande labda wa Mayahudi. Kwa sababu Mayahudi wana mtume wao ambao wanamuita Masih Dajjal ama Antichrist. Wao ndo wanasema huyu kama ni mtume wao. Kwa hiyo huyu sasa ndo anaoperate vita vyote. Kwa hiyo Isa atakapokuja atakuja upande wa Waislamu kwa mujibu wa nini? Wa maandiko. Kwa sababu watu wengi wanasema Yesu atashuka, atashuka, atashukia wapi? Kwa hiyo vita ni ishara za kuja Isa, za kushuka Isa. Hivi vita ambavyo vinaendelea pale Middle East. Umeona? Kwa hiyo Isa atashuka, na atashuka Isa katika mji wa Syria. Atashuka ambao na sasa hivi Syria hapo maana kuna vita. Atashuka Nabii Isa katika mnara mweupe ambao uko pale Damascus pale, ndio hiyo ndio Syria. Atashuka, ataungana na Waislamu kwenda kuikomboa Masjid Aqsa. Kwa watapigana. Kwa vita vitakuwa ni vikali mno. Ni vikali sana. Kwa Urusi ataingia katika vita, Marekani itaingia katika vita, na tufahamu kwamba Warusi asilimia kubwa ni Waislamu, watu hawajui.
Ndio.
Ile taifa la Urusi wengi ni Waislamu, ukiangalia Chechnya, sijui Kazakhstan, Dagestan, kote huko wengi ni Waislamu. Kwa hiyo ukija Afghanistan itaingia katika vita. Kwa tukiangalia nchi kama Afghanistan ni nchi ambayo haijawahi kushindwa vita. Tangia vita vya kwanza vya msalaba, vya pili vya msalaba. Yaani tangia miaka na miaka. Yaani miaka na miaka na mikaka na mikaka hawajawahi kushindwa vita. Hawajawahi kushindwa. Kwa hiyo ni watu wa vita.
Kwa hiyo inavyozungumzwa Irani ilivyo, basi Afghanistan iko vizuri zaidi yani.
Wale watu yani wako tayari wao kwa lolote. Itavyokuwa wao wako tayari, si waoga kwenye kufa watu wa Afghanistan.
Sasa mtu wa namna hiyo sio kupigana naye.
Ni kweli.
Yeye anaona kifo kama ni sehemu tu kama ni sehemu tu. Lakini wewe unaopigana ile utajificha ficha, yeye mwenyewe hana muda wa kujificha ficha, unaogopa kufa.
Wewe unaogopa kufa.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia hawa watashinda vita kwa sababu wataungana.
Aisee, hatari.
Na tumeona, unajua watu wengi wafuatilia, tumeona Afghanistan, Putin mwezi uliopita kama miezi miwili nyuma, Putin aliungana na Taliban. Aliungana na Afghanistan. Tukiangalia tukija China, ina maana kama Urusi kaungana na Taliban, China nayo inabidi aungane na Taliban.
Na ambayo kuna mataifa pia mawili ukiacha China na huyo nani Putin nani anavyosema, kuna mataifa kama mawili hapa kidogo yamenipita, yalitamka kulitambua taifa la Palestina kwamba ni nchi, kwa sababu ni shida kwamba haitambulikani kwamba ni nchi, yani kimataifa, ukiacha kwamba kidini.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna kama marais watatu hivi walitamka kidogo, iliwakwaza kina Biden alikwazika na wengine.
Taifa ambalo halitambuliki ni Israel. Unajua mambo yote yapo kidini. Mambo yote sema propaganda za media wanatenganisha, lakini mambo yote yapo kidini.
Ndio wanaleta hivyo eh.
Kwa mfano kwamba taifa lile la Israeli halitambuliki, watu hawajui. Israel ni mtu, si taifa. Israel, Nabii Yakubu alizaa watoto 12, ndo Bani Israeli, watoto wa Nabii Yakubu. Yakubu jina lake lingine anaitwa Israel. Isra maana yake ni usiku. Kwa hiyo ukisema Israeli maana yake mtembezi wa usiku. Kwa hiyo Nabii Yakubu yeye alikuwa na mama sana safari zake kutembea usiku. Kwa hiyo huyu ndo akaitwa Israel. Kwa hakuna taifa duniani linaitwa Israel. Mtu yupo anaitwa Israel. Kwa hiyo huyu ndo alizaa watoto 12. Katika watoto 12 kuna mtoto mmoja alikuwa anaitwa Yuda ama Yaudha. Huyu Yaudha ndo alizaa hichi kizazi ambacho anaitwa Mayahudi. Katika wale watoto 12.
Ndiyo, ni Udha ambao tayari Yaudha, Yuda, Yuda, Yaudha,
Yaudha ama au Yuda. Ehe. Au Yaudha. Waislamu wanamuita Yaudha, huku wao wenyewe wanamuita Yuda.
Yuda.
Kwa huyu Yuda ndo alizaa hawa kizazi ambacho kiitwa Mayahudi. Kwa sababu katika watoto wa Nabii Yakubu kuna Walawi, kuna Lawi naye kazaa watoto wanaitwa Walawi. Lawi ndo katoka Musa ukatoka na kizazi ambacho cha Lawi. Kwa ukienda kuna wa Yusufu, vile vile kuna Yusufu, kuna wa Benyamini, hao watoto wote watoto wa Nabii Yakubu. Sasa katika watoto wa Nabii Yakubu 12, mmoja wapo huyu Yuda ndo kazaa hawa Mayahudi. Umeona? Kwa duniani hakuna taifa ambalo linaitwa Israel.
Israeli.
Isipokuwa kuna taifa ambalo linaitwa Palestina, Palestine.
Sasa kumbe hii mashaka yote haya ni ndugu ndo wanaogombana.
Yaani hii ndio kwamba ni vita.
Basi ugomvi wa ndugu mwache ndugu mwenyewe, sasa unaingilia nini?
Sasa ndugu, sasa inakuja shida ni wapi?
Eh,
Ndugu inakuja inaingia sasa hapa kuambatana na imani.
eh.
Umeona? Kwa hiyo inabidi watu wote waingie kwa sababu
Yaani ndugu ndo wanaogombanisha tu hao, dunia nzima hii.
kwamba wewe kwamba sisi katika Uislamu dini zote ambao Kristo na Uislamu labda na Uyahudi, kwamba tunaamini kwamba mwanzilishi ni Nabii Ibrahimu.
Mm. Mm. Mhm.
Ibrahimu huyo alikuwa na watoto wawili.
Mm.
Tunakwambia ugomvi ni wa kiimani.
Na ndio maana tukasema Ibrahim ni baba wa mitume.
Baba wa imani.
Mm.
Baba wa imani anaitwa Ibrahimu.
Mm. Baba wa imani ya.
Kwa Ibrahimu huyu alizaa watoto wawili.
Mm.
Alizaa Ismaili, alizaa na Isiaka.
Mm.
Ismaili ndo mkubwa, Isiaka ni mdogo.
Mm. Mm.
Huyu Isiaka ndo ametoka kizazi hawa Mayahudi.
Mm. Mm.
Huyu Ismaili ndo kwa Mtume Muhammad sasa.
Mm.
Umeona ugomvi unapokuja?
Sasa wewe unaanza kujiuliza, je, wewe uko kwa Ismaili au uko kwa Isihaka?
Sasa huyu Isiaka ni mtoto wa mama mkubwa, huyu Ismaili ni mtoto wa mama baba, huyu ni mmoja.
Damu yako inatokea wapi? Mm. Mmoja mama tu ndo tofauti,
Kwa kama baba yao ni mmoja, na maana imani yao inakuwa hii moja.
moja.
Isipokuwa